Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa zetu za kitabu cha Suwaru min Hayati Tabiina, namna ya maisha ya matabiina, kilichoandikwa na Dr. Abdurrahman Rafat al-Basha, na leo tuko kwenye kurasa wa 233. Tunazungumza habari za mtu anaitwa Muhammad bin Wasi' al-Azdi, Sheikh Zahidina fi asrihi, kurasa wa 233. Muhammad bin Wasi' al-Azdi, Al-Azdi ndo kabila yake, na Waarabu wengine wanatamka kwa dhamma ya Hamza al-Uzdi, lakini inaonekana al-Azdi ndio fasaha. Na yeye ni Sheikh Zahidina, ni shekhe wa wapanyongo fi asrihi, katika zama zake. Yani ni shekhe mwenye sifa za kuto kuipenda sana dunia, anaonekana kuridhika na kutosheka zaidi na alichokipata. Changamoto kubwa sasa hivi katika dunia ya leo, hatuambiwi kwamba dunia tusiitake, lakini isitushughulishe kwa kiasi kikubwa mpaka tukatoka kwenye mstari. Sasa huyu tutaona namna jinsi alivyoishi. Kuna maneno yanasemwa, lilumarai qurraun wa lilaghniyai qurraun wa inna Muhammad ibn Wasi'i la min qurra'i rahman. Maneno haya yamesemwa na mtu mmoja anaitwa Malik ibn Dinar. Huyu Malik ibn Dinar, kuna watu wawili wanafanana majina, kuna mmoja anaitwa Abdullah ibn Dinar na huyu Malik bin Dinar. Malik shilingi na Abdullah shilingi. Dinari wakati ule ilikuwa kama shilingi moja. Kwa sasa dinari iko juu sana. Huyu Malik bin Dinari anasema lil umarai qurraun, viongozi wana wasomi wao, yani mashehe wao, wasomi wa dini, hawa viongozi. Anazisema zama zake, lakini na zama zetu nalo lipo hilo. Kuna mashehe wamo ndani ya kwapa za viongozi, ndani ya mikoba. Kuna viongozi hata akienda kusali Ijumaa mahala anakwenda na khatibu wake. Yaani wako mashehe wametiwa kwapani na nani? Na viongozi, kazi yao kutetea viongozi tu. Wakati mwingine inasababishwa na sisi wenyewe tulivyo, lakini wakati mwingine inasababishwa na hawa hawa nao wanaojipendekeza, kwa sababu aghlabu viongozi wakati wa kutaka kuungwa mkono wanawahitaji sana watu wa dini wakati wa kuungwa mkono, lakini wakishakuwa madarakani yanakuwa mahitaji yao kwa viongozi wa dini yanakuwa madogo, mpaka pale pana jambo kubwa sana ndio atawahitaji. Anaweza kaka miaka 2 akawaita mashehe mara moja hivi, na wakati asiwaite kabisa. Sasa mara nyingine wanatengeneza watu wao, au inatokea tu mtu inasadifu kuwa wanaelewana, basi anamweka kuwa ndio shehe wake wa karibu. Kwa hivyo lil umara qurraun, viongozi wana wasomi wao, walil aghniya qurraun, na matajiri vile vile wana wasomi wao, wana mashehe wao wanaowakubali, wanaotia kwa pana. Sasa tunapata tabu wakati mwingine sisi. Mimi kuna watu wanakuja wanajadili, sasa wewe ni shekhe wa tajiri gani au shekhe wa kiongozi gani? Mimi si shekhe wa kiongozi yoyote wala si shekhe wa tajiri yoyote. Mimi niko katika kazi yangu ya taaluma na kazi yangu ya kufundisha. Anaitaka atanisikiliza, asitaka ataniacha. Na ndio maana na misikiti zaidi ya mmoja nafundisha, na kuna sehemu nyingine darasa inakuwa imara sana, na kuna sehemu nyingine darasa ni dhaifu kabisa. Ukija kama mtu anafuatilia darasa zangu atakuta mbona shekhe kakaa hapa darasa ndogo. Mimi siko katika ukubwa wa darasa, wingi wa watu, wala uzuri wa msikiti. Mimi niko kwenye darasa tu kufundisha. Tumefahamiana katika zile ratiba. Na hata hapa kuna siku unaiona darasa imesheheni watu, na kuna siku unaiona na mapengo mengi. Kama leo moja wapo, si siku iliyosheheni sana, lakini darasa inaendelea.
Tumefahamiana? Sasa wako mashekhe wa viongozi na wako mashekhe wa matajiri. Wa inna Muhammad ibn Wasi', lakini huyu Muhammad ibn Wasi' laisa min qura'i ila la min qura'i rahmani, ni miongoni mwa wasomi wa Mwenyezi Mungu tu yeye. Yeye hana viongozi wala hana matajiri. Yeye wake ni mwingi wa rehema Mwenyezi Mungu, yeye ni kwa ajili ya Allah tu peke yake. Maneno haya hayasemi yeye, yanasemwa na mtu mwingine kuichambua ile hali yake, kuihakiki ile hali. Anasema alipomtizama yeye kamkuta ni mtu ambaye zaidi anakaa kwa Mungu, hakai kwa viongozi wala hakai kwa matajiri. Haya maneno yamesemwa na Malik bin Dinar. Wacha tushuke tuone katika maisha yake limejitokeza vipi hili ambalo Malik bin Dinar amelisema. Nahnu alana fi khilafati amiri almu'minin Sulaiman bin Abdul Malik. Sisi hivi sasa tumo ndani ya ukhalifa wa kamanda wa Uislamu Suleiman bin Abdul Malik, utawala wa Bani Umayya. Kuwaita makhalifa wa Bani Umayya katika uhakiki si jambo lenye uhakika sana, eh? Kwa sababu walitawala zaidi katika sura ya kifalme, hawakutawala katika sura ya kikhalifa, na walirithishana urithi huu, mtoto baba si nani, eh? Lakini tena wakati mwingine waandishi wanautafsiri kuwa ni ukhalifa, lakini ulikaa katika sura ya kifalme. Al-Khulafa ar-Rashiduna wale wale wanne tu, Abubakar, Umar, Uthman na Ali kama makhalifa, eh? Lakini waliobakia hawa wanaonekana walikwenda katika mtindo wa kifalme zaidi. Wa hadha Yazid ibn al-Muhallab, na huyu mtu mmoja anaitwa Yazid bin Muhallab, sio Yazid bin Muawiya. Kuna Yazid bin Muawiya, eh? Na kuna Yazid bin Muhallab bin Abi Sufra, ahadu suyufi lislami, mmoja katika mapanga ya Uislamu, almaslula, yaliyochomolewa, yani alikuwa mmoja katika mashujaa waliopigana vita. Wawali, na ndio gavana au mtawala kama vile mkuu wa mkoa wa sehemu moja inaitwa Khurasan, ambao wenyewe wa Iran wanaita Khorasan, Khorasan, Khurasan al-Atid, iliyokongwe ya zamani sana. Chini kasema Khurasan namba 3 au namba 2, namba 1 al-Atid al-Qawiyu, iliyo imara, al-Musta'id, iliyojiandaa. Khurasan hakueleza, lakini ni eneo katika Iran. Yanhadu, anasimama kidete, bijaishihi, na jeshi lake. Chini kasema yanhadu yusri'u ila al-adui wa yabruzu lahu, anakwenda mbio kwa maadui na kuchomoza kwao. Anasimama imara bijaishi na jeshi lake albalighi, lililofikia 100,000 muqatilin, wapiganaji 100,000. 100,000 manake ni laki moja, wapiganaji 100,000. Inda almutatawwiina, ada almutatawwiina, ukiondoa wale waliojitolea, min tulabi shahada, katika watafuta shahada. Jeshi lililoandaliwa tu lina watu 100,000. Sikwambii wale wengine ambao wamejitolea kwa hiari zao kujiunga na jeshi kwa maandalizi yao wenyewe, watazidisha idadi ya 100,000. Wanaotafuta kufa mashahidi, warughaba almathuba, na wenye hamu ya thawabu. Rughaba inatokana na raghibu, yarghabu, wenye hamu ya thawabu. Waqad aqada, na alifunga azma, azimio, ala fathi, kuikomboa Jurjan, sehemu inaitwa Jurjan, wa Tabaristan, na sehemu inaitwa Tabaristan. Namba 3 chini ikasema Jurjan wa Tabaristan fatahuma, amezikomboa Yazid ibn al-Muhallab. Wa huma mantiqatani min manatiqi biladi Faris, nayo ni maeneo mawili katika miji ya Persia ambayo ndio Iran. Ile Tabaristan ndo anakotoka At-Tabari, al-Imam At-Tabari, na tafsiri yake maarufu inaitwa tafsiru At-Tabari. Huyo anatoka Tabaristan, na Jurjan vile vile. Wakana fi taliati almutatawwi'ina, na ilikuwa katika chomozo la waliojitolea kwa khiari zao kwenda vitani. Maahu, pamoja naye, at-tabi'i al-jalilu, mfuasi wa masahaba mtukufu Muhammad bin Wasi' al-Azdi al-Basri. Muhammad bin Wasi' al-Azdi ambaye anatokea Basra, Iraki. Almulaqabu, aliyekuwa anaitwa kwa mazoea tuna watu bizaini alfuqaha, kwa ni pambo la wanasheria, pambo la wasomi wa fiqh, alijulikana kwa jina hilo. Almaarufu biabidi al-Basra, ambaye ni maarufu kuitwa muabudu wa Basra, yani katika ile Basra mwenye kuabudu sana alionekana ni yeye zaidi. Watilmidhu, Na ni mwanafunzi tangu utotoni. Tilmidhi manake ni mwanafunzi alianza utotoni kusoma kwa mtu. Sahabi aljalili, sahaba mtukufu Anas bin Malik al-Ansari, mmoja katika walimu zake waliyemlea, khadimi rasuli, ambaye ni mhudumu wa Mtume alayhi salatu wasalam. Na mtakumbuka kwenye kitabu cha Suwaru min Hayati Sahaba tumezungumza maisha ya Anas bin Malik, na kwamba ni miongoni mwa masahaba walioishi umri mrefu na waliofaidika sana katika maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala Yazid ibn al-Muhallab, alishuka Yazid ibn al-Muhallab bijeshi na jeshi lake, ala katika eneo linaloitwa Dihishtan, ni huko huko katika ardhi ya Iran. Dihistan, majina yao haya ya Dihistan, mambo ya stan stan yapo sana. Dihistan, stan kwa lugha ya Kifarsi na lugha ya Kiurdu ya Pakistani pengine au hata India, na lugha inayotumika Afghanistan, Pashto. Stan manake ni ardhi. Stan manake ni nini? Ardhi. Hindustan ardhi ya Wahindi, Pakistan ardhi ya Wapaki, Afghanistan ardhi ya Waafghan. Ile stan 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 manake nini? Ardhi. Tajikistan ardhi ya Tajiki, Kazakhstan ardhi ya Kazaki, Turkmenistan ardhi ya Turkman. Stan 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 manake ni ardhi. Inakaribiana Persian, wa Irani, wa Hindi wanakaribiana maneno yao. Kama huku zamani ilikuwa kuna neno land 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 land, Netherland kule. Netherland, land manake ni ardhi kwa Kiingereza. Ireland, Scotland, unaona ile Kiingereza inaingia land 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 ni ardhi, na huko kwa inaingia stan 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 stan. Tumefahamiana? Ndio stan. Hata ile bustani tunaita sisi kwa Kiswahili, maana yake lazima iwepo ardhi pale. Utafuaje na bustani bila ardhi? Aghlabu. Kwa hivyo stani inaleta maana nini? Ya ardhi. Tumefahamiana? Hata wa Urdu wakati wanasema qabristan. Qabristan maana yake ardhi ya makaburi, sehemu yenye makaburi panaitwa qabristan. Kwa hivyo stan inamaanisha ardhi. Kwa hiyo Tabristan ndio Tabari, Tabr ndio eneo, basi ardhi ya Tabr hiyo. Haya bwana. Twende na Dihistan. Wakana yaktunuha, na walikuwa wanakaa wanaishi hapo, qaumun, watu minaturki, katika Waturuki, katika hiyo sehemu inaitwa Dihistan, ingawa haimo ndani ya Uturuki, lakini wanakaa zaidi watu Waturuki. Inatokea hiyo duniani, katika nchi kuna eneo fulani wanalipenda watu. Zamani sisi tulikuwa tunasema Kitope hapa Zanzibar, zaidi wanakaa watu wa jamii za Kimakonde Makonde, au pengine Wanyamwezi, au ni watu waliotoka bara wamependa kukaa kule. Kama Pemba kule Makaani, sehemu za vitongoji kule sijui wapi, Kuna sehemu wanakaa zaidi watu kutoka eneo fulani wanapenda kuitana wakakaa pamoja. Kwa hivyo wakakaa zaidi Waturuki, ingawa si nchi yao. Wengine wamekaa. Shadidu mbasuhum, vikali vita vyao, yani ni watu ambao hawaingiliki. Ukienda huko uende na adabu zako kwa kuwaomba, ni wakali. Qawiyun mirasuhum, na uzoefu wao una nguvu. Miras maana yake wamezoea, wana uzoefu wa mambo ya nguvu. Na mani'atun husunum, imara ngome zao, ngome zao ni imara. Fakanu, basi walikuwa yakhrujuna liqitali almuslimina, wanajitokeza kupigana na Waislamu kula yaumin, kila siku. Fa idha nala minhumul juhdu, ikipata kwao kuchoka, au ishtadda alaihimul ba'su, au vikazidi vyao vita. Nala minhumul juhdu, ikipata kwao kuchoka, yani wakifika mahala wakachoka, Wakichoka, au ishtadda alaihimul ba'su, au vikizidi kwao vita vikawa vikali, inhazu, hukimbilia ila maaqilim, kwenye ngome zao, fi shi'abi, katika vilele, aljibali, vya majabali. Ngome zao wamezijenga juu ya majabali. Wakiona mambo magumu wanarudi majabalini. Kwa vita vyao wanakwenda wakipumzika. Watahassanu, na hujikinga, bihusuni halmania, kwa ngome zake imara. Waladhu bidhuraha, na ukimbilia kwenye vilele vyake hayo majabali ya rafia, vilivyo virefu. Kwa hivyo inakuwa tabu sana kupambana na watu kama hawa. Wakad kana li Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, na alikuwa Muhammad ibn Wasi' al-Azdi maqamun kabirun, ana nafasi kubwa fi hadha al-harbi, katika vita hivi.
Ala raghmi, pamoja na kwamba min dhafi biniyatihi, udhaifu wa jengo lake, yani umbo lake. Alikuwa ukimtizama yeye mwili wake mdogo mdogo, hakuwa kibonge cha mtu labda hivi mwamba hivi, anaonekana mtu mdogo mdogo, lakini alikuwa na ujanja mwingi wa mapambano. Haya, wa taqaddumu sinnihi, na vile vile kutangulia umri wake, alikuwa mtu mzima, kisha kwenda sana kwenye umri, si kijana. Falaqad kana jundul muslimina, kwani hakika lilikuwa jeshi la Waislamu, yastariuna binuri limani, wanastarehe kwa nuru ya imani, alladhi yatahallalu min wajihi, ambayo inameremeta katika uso wake, samhi, wenye usamehevu. Maana alikuwa mtu mpole, mtaratibu sana, mwenye imani. Mko naye vitani, lakini mnamuona ni shekhe, yani shekhe wenu yuko na nyie vitani, lakini kwa vile alivyo anaonekana zaidi kama shekhe mtoa mawaidha hivi kuliko hata kuingia kwenye kupambana. Wayanshatuna lihararati dhikri, na wanachangamka kwa joto la kumbukumbu, allati tashiu min lisani, ambazo huenea kutoka kwenye ulimi wake, la adhbi mtamu, au hutoka kwenye ulimi wake mtamu. Yani anamkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati, anawakumbusha habari za Mwenyezi Mungu, anawapa mawaidha. Wayatmainuna, na wanatulia, ila dawati, kwenye wito wake au dua zake, almustajabati, zinazoitikiwa, fi lahadhati shida, katika vipindi vya shida, walkarbi, na matatizo. Kwa alikuwa muombaji dua mzuri. Wakana min shanihi, na ilikuwa katika tabia yake, idha anshaba qaidul jaishi alqitala, anaporipua kiongozi wa jeshi vita kwamba haya tupambane, an yunadia, basi yeye huita akasema, ya khailallahi irkabi, ya khailallahi irkabi, e farasi wa Mungu pandeni, e farasi wa Mungu pandeni. Fala yakadu jundul muslimina, hawakaribii majeshi ya Waislamu, yasma'u nidaahu, kusikia wito wake huo, hata yahubu ghafla, hukurupuka, ila qitali aduwihim, kwenda kupambana na madui zao, kama tahubu usudu, kama wanavyokurupuka wanavyotimka simba, al mustamfirati, waliohamasishwa waliotimliwa. Wayukbiluna ala sahati alwagha, na wanakwenda kukabili uwanja wa mapambano, iqbala dhamai, mkabala wa mwenye kiu, ala almai albarudi, kuyaelekea maji baridi, fil yaumi alqaidhi, katika siku ya joto kali. Maneno haya akayatumia sana kwenye vitabu vyake hivi. Kikumbuka kama unapitia pitia vizuri kwenye Suwaru min Hayati Sahaba, ndio misamiati yake ya kuzungumza anaposema. Lakini sasa tena mtu anaweza akasomeshwa kitabu chote kile cha Suwaru min Hayati Sahaba tangu mwanzo mpaka mwisho, kenda kakiweka kabatini, wala hajakipitia mpaka leo. Kwa hivyo ukivipitia vitabu hivi yale maneno unayazoea. Wa fi dhati marakatin, na katika mapambano fulani, min tilka almaariki, katika yale mapambano tahinati dharusi, yenye kutwanga ya magego, yani makali sana. Magego ndo dharus na kutwanga ndo tahina. Baraza min sufufi la adai, alichomoza katika mistari ya usafu za maadui, farisun, panda farasi, lam taqa'il ainu, halijawahi kuanguka jicho, ala ajsami, juu ya mtu mwenye umbo kubwa, minu, kuliko yeye, jasamatan, kwa ukuza. Alijitokeza mtu katika upande wa maadui, ana mwili si wa kawaida, kipande kizi cha mtu kama nguzo refu, halafu limejaa sawa sawa. Akikukamata kwa mkono mmoja kwenye shingo kama kakutia kitanzi, anakunyanyua tu hivi mara moja. Kajitokeza mtu huyo. Wala ashadda minhu quwwa, wala hakuna mno kuliko yeye kwa nguvu, wala aufa juratan, wala aliyejaa ujasiri, anajiamini kupita kiasi, anatembea kwa mikogo kabisa kwenye vita. Wala amdha azman, wala mwenye kupitisha azimio, yani yuko tayari tayari wakati wote kuliko yeye. Watafika yasulu, akaanza kuzunguka baina sufufi, baina mistari, wa yajulu, na kurudi, anakwenda akirudi, hatta naha almuslimina an mawaqi, mpaka akawaondoa Waislamu katika maeneo yao, kila mmoja akawa anaogopa. Wabaatha alkhashyata, akapeleka hofu, wale haiba na kitisho, fi qulubihim, katika nyoyo zao, kwa lile umbo lake lilivyojitokeza, pande la mtu. Thumma jaala yad'u, kisha akaanza kupiga makelele, anasema ila almubarazati, kupambana ana kwa ana, mutahaddian, akitoa changamoto, mustakbiran, akijiona mkubwa. Atoke kama kuna mwanamume wa kuweza kupambana na mwili huu aje Tukutane ana kwa ana mimi na yeye, nammaliza sekunde tu, ajitokeze. Au mmekuja wanawake watupu kwenye vita hivi? Kama kuna mwanamume atokee. Anatukana, anafanya kiburi. Wayulihu fi dua, na anang'ang'ania katika ule woto wake, aje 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 simba mtu, kama mtu kuna simba humu na ajitokeze. Fama kana, halijawa jambo mi Muhammad bin Wasi'i illa an hamma, mara akakurupuka, bi an yabruza lahu, kwamba ajitokeze. Inda dhalika dabbat alhamiyatu fi nufusi fursani almuslimina, ilipotokea hivyo basi jazba ikatambaa, ikatambaa jazba katika nafsi za wapanda farasi Waislamu, wakasema hapana, akenda kiongozi wetu, shekhe wetu na mtu mzima kupambana na yule itakuwa aibu. Wa aqbala ala sheikh wahidu minhum, akamwendea shekhe mtu mmoja katika wao. Wa aqsama alayhi, akamwapia kiapo, bella yafala, wallahi usifanye, haki ya Mungu usifanye, tutalimaliza sisi, tuachie. Wasalahu an yatruka, akamuomba ao amwachie lahu yeye dhalika, jambo hilo. Fa barra sheikhu khasamahu, basi shekhe akatekeleza kiapo chake, yani akakiheshimu kiapo cha yule. Wadaa lahu binasri, akamwombea utetezi wa taidi na kusaidiwa, akaambia haya, nenda utashinda inshallah. Aqbala kullu min alfarisaini, walielekeana wote wapanda farasi wawili, ala adui, juu adui wake, iqbala almanuni, mwelekeo wa kutafuta kifo, kwamba kila mmoja akawa tayari kwa mwenzake kwamba ninakwenda kumuua. Kila mmoja ana mawazo kwamba mimi nakwenda kupambana na mwenzangu nimmalize au animalize. Watasawala, wakapambana musawalata, mapambano asadaini, ya simba wawili, khadiraini, walio wakali wenye hasira. Fataallaq bihima uyunul jundi, yakajitundika kwao majeshi macho ya majeshi, yani watu wote macho yakakodoa kwa upande wao, wa qulub, na nyoyo zao, min kulli makani, kutoka kila upande. Nini kitatokea? Wastamarra saatun saatan, au kati ya dhummateni saatun, basi wastamarra, wakaendelea wale watu wawili, saatan, kitambo, yatasawalani, wanapambana, wayatajawalani, na wanazungukana, hata akhadha aljuhdu minhuma, mpaka uchofu kwao ukaochukua, kula maakhadhin, kila mchukua, na kila mmoja akawa taabani, hakuna aliyemaliza mwenzake. Wanazungukana, wanashambuliana kidogo, wanarudi nyuma, kila mmoja anamtegea mwenzake mpaka wakachoka. Thumma ikhtalafa dharbataini, kisha yakatofautiana mapigo mawili, bisaifahima, kwa mapanga yao, ala rasaihima, kwenye vichwa vyao, fi lahdhatin wahida, katika dakika moja. Yani kila mmoja akasema upuuzi gani tunacheleweshana namna hii, wacha nikammalize. Anaruka na panga lake kumpiga kichwani, na yule mwingine anaruka na panga lake kumpiga mwenzake kichwani, kwa kila mmoja anampiga mwenzake kichwani kwa upanga. Fathabata saifu Turki, likapata uimara lile panga la yule Mturuki, fi hadidin baidhati alfarisi, katika chuma cha helmet ya yule mpanda farasi almuslim, Muislam. Yani lile panga likaenda likaingia kwenye lile kofia la chuma, tunalita helmet kama ile tunalovaa sisi kwa ajili ya mapikipiki. Kwenye vita wanavaa yale makofia nini ya vyuma, eh? Kwa hivyo likaganda kwenye kofia la chuma. Hebu mmoja akamate penseli, mnatesana nyie. Penseli moja hiyo mnakwenda huku mkaenda, kila mtu akamate moja. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo likaenda likaganda katika kofia la chuma. Wanazala saifu almuslimi, na likashuka panga la Muislamu, ala jabini alfarisi, katika paji la yule Mturuki Turki. Fashatara ra'sahu shatraini, likakata kichwa chake vipande viwili. Wafalaka hamatahu, na kuupasua mwili wake au umbo lake, skeleton yake, filqataini, mapande mawili. Lile panga la yule Mturuki liliganda tu kwenye lile kofia la chuma la yule Muislamu, lakini la huyu bwana lilikwenda likamkata vipande vipande viwili, akampasua. Kwa Muislamu akamuua yule Mturuki, lakini huyu Muislamu akapona, ingawa upanga umeganda kwenye nini, kwenye kofia, haujaweza kulitoboa lile kofia la chuma mpaka ukafika kwenye mwili. Thumma ada alfarisu almuntasiru, akarudi yule mpanda farasi aliyepata ushindi, la sufufi muslimina, katika mistari ya Islam, fi mandharin, katika mandhari ambayo au muonekano ambao lam tashhad alainu mithlahu qattu, Jicho halijashuhudia mfano wake hata siku moja. Yani akarudi na panga limeganda kichwani. Yeye anarudi na kichwani pale kwenye kofia pameganda upanga, anakuja nao, lakini ndio keshamaliza yule mwenzake. Fasaifun fi yadihi yakturu daman, kuna upanga mkononi mwake unachuruzika damu kwa sababu ndo kamuua yule mwenzake kule. Wasaifun muthabbat, na upanga umeganda fi khudhatihi, katika helmet lake, kofia lake la chuma. Chini namba 4 anasema khudha ni nini? Alkhudha ma yadhau almuharibu, anoliweka mpiganaji ala rasi, kichwani kwake, liyaqiyahu dharabati saifi, limkinge na mapigo ya nini? Ya upanga. Ndo helmet au kofia la nini? La chuma. Kwa hivyo ana upanga mkononi unaomwaga, unaochuruzika damu kwa kuwa ndo kishamua mwenzake, na ana upanga kichwani ulioganda kwenye helmet, kofia lake. Yaltamiu, unameremeta, tahta ashia shamsi, chini ya miale ya jua. Fastaqbala almuslimuna bitalili, wakampokea, fastaqbalahu, wakampokea Waislamu kwa la ilaha illa Allah wa takbir Allahu akbar wa tahmidi alhamdulillah. Ndio tasbihi za Waislamu, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, ndio maneno ambayo yamempokea huko anarudi. Wanadhara, akaangalia Yazid ibn Muhallab ila tilaqi as-sayfaini, kumeremeta kwa yale mapanga mawili, walbaidhati, na baidha ndio ile helmet au kofia la kichwani, wasilahi ala rajuli, na silaha ile kwa yule mtu. Faqala, akasema lillahi abuhu min farisin, Mungu amrehemu babake mpanda farasi huyo. Haya ni maneno lillahi abuhu, Mungu amrehemu babake mpanda farasi huyo. Kazaa huyo babake kapata mwamba, akapata mtoto kitu namna hii. Haya ni maneno ya kumpongeza tu na kumpa sifa. Ayu rajulin hadha, huyu mtu bwana, huyu ni mtu. Faqila, wakaambiwa innahu rajulun barakathu da'watu Muhammad bin Wasi al-Asdi. Watu wakaanza kusema kwamba mtu yule amepata baraka kutokana na dua za yule mzee aliyemwombea, nenda wewe Muhammad bin Wasi al-Asdi. Kwa sisi hapa hatusomi maisha ya yule shujaa, tusome maisha huyu mcha Mungu aliyemwombea nini? Aliyemwombea dua. Inqalaba mizanul quwa, ikapinduka mezani ya nguvu. Baada masra al-farisi Turki, baada ya kupigwa mweleka mpanda farasi yule Mturuki. Fasara aljazau, ikenda hofu, walhalau, na pupa, fi nufusi almushrikina, katika nafsi za makafiri. Sairana nari, mwendo wa moto, fil hashimi, katika kichaka kikavu, katika kichaka kikavu au majani makavu. Kahashimin tadhruhu riyah, kichaka kavu. Yani makafiri walipoona shujaa wao kauliwa, na ni mtu aliyokuwa anakwenda kitamba namna ile na makono na nini, na kapigwa na kijitu tu kidogo dogo hivyo, kaanza kupata wasiwasi kwamba inaonekana hawa jamaa huku hawategemei maumbo na silaha, wanajua sana kupigana. Wakaanza kuwa na uoga kama moto ulivyoingia katika kichaka kavu. Wadhtaramat niranu an-nakhwati, na kwa upande wa pili ukaripuka moto wa nini? Wa kinyaa, wala izzati, na utukufu, fi suduri almuslimina, katika vifua vya nani? Vya Waislamu. Moto wa kinyaa, kuona kumbe wao makafiri takataka tu, shujaa lao lile tumeliua mara moja, hawana lolote. Kikaja kama tusiwaogope bwana, tu tukawamalize. Na utukufu kwamba sisi bwana kumbe ndio wenyewe, fi suduri muslimina. Fa aqbalu ala a'da'i llahi iqbala as-sayl, wakawavamia maadui ya Mwenyezi Mungu uvamiaji wa mafuriko, wakawashukia ushukiaji wa mafuriko, wakaenda kwa wingi. Wahatubim, wakawazingira ihatata al-ghulli bin unuqi, mzingiro wa pingu kwenye shingo, wakawazingira mzingiro wa pingu kwenye nini? Kwenye shingo, yani wakawazunguka kama wamewakabako. Waqata'u anhum almaa walmira, wakawakatia maji na posho, yaani chakula. Yale maeneo yao walikuwa wamehifadhi maji, wamehifadhi chakula, yote yakavamiwa na Waislamu. Ikawa kule waliko au walikokimbilia hawana maji, hawana nini, hawana chakula. Almira ni posho, lakini kusudio ni chakula. Almira tu taamu alladhi yadakhiru linsan, ni chakula anachokihifadhi mwanadamu. Falam yajid malikuhum buddan min almusalah, ilipofika hivyo mfalme wao au kiongozi wao hapa hajapata budi isipokuwa kupatana sasa. Sasa jamani, tunaomba suluhu, hatuyawezi mapambano na nyinyi, nyinyi kiboko. Fabaatha ila Yazid, akampelekea ujumbe Yazid, yaarifu alayhi sulha, anamuorodheshea suluhu, wa yu'linu, na anatangaza istidadahu, kuwa tayari kwake, Litaslimi, kumkabidhi mafi yadihi, kilicho kwenye mikono yake, yani mamlaka yake, mina biladi, katika miji, bikulli mafia wa manfia, na kila kilichomo na kila waliomo, kwamba mimi niko tayari kusalimu amri na nchi yangu mnaweza mkaitawala mnavyotaka nyinyi, na kila kilichomo mnaweza mkakimiliki mnavyotaka. Ala, lakini kwa sharti, ala an yuaminahu ala nafsi, ampe amani kwanza yeye asimuue nafsi yake, wa mali, na mali yake ipe amani, wa ahli baiti, na watu wa nyumba yake. Na hili ndio linalofanywa na wakubwa. Wakubwa wakishaona mambo yameharibika, wanatafuta salama yao, salama ya mali zao na salama ya familia. Mara chache sana kumkuta mtu asema na mimi ni sawa sawa na wanyonge. Kwa hivyo anajilinda yeye tu. Umeelewa? Ndio ile sisi tunazo historia nyingi hapa Afrika Mashariki. Majeshi ya Tanzania yalipoivamia Uganda, baada ya kuona Idi Amin anapigwa zaidi anapigwa zaidi, akaamua kuchukua ndege. Akaondoka yeye na watu wake tu mpaka Sudani ya Kusini kwanza, ambao ndo kari pale. Nafikiri Sudani ya Kusini hakuchukua ndege pale pale, aliondoka na magari pale. Aliondoka na magari pale pale Uganda, anakwenda mpakani mpaka Sudani ya Kusini. Alipofika mpakani akayaacha yale magari, akaagiza gari nyingine za kawaida tu kule, akaingia Sudan na gari za kawaida, alafu kule ndo akawa amekodi ndege, kuna runway tu, akaruka kwenda zake Saudia, akaomba hifadhi, kaondoka yeye na watu wake tu. Utaiokoa vipi nchi? Umefahamu? Kwa hivyo siku zote katika nchi mnakwenda mnakwenda, mwisho mnabaki nyinyi kwenye matatizo, lakini yeye na watu wake anaokoa. Hata hawa viongozi wetu wa kisiasa wakati mwingine wanakuwa na mitindo, anaichochea nchi mpaka mnakuwa mko kwenye vurugu, halafu nasikia yuko Dubai, huko watu wanakamatwa, yeye yuko Uingereza, huko watu wanafanyaje? Lakini maskini ya Mungu, hawa vijana wetu wa Kiislamu wao wakishaingia kwenye mambo ya maandamano vurugu, wale masheikh wanakuwa mstari wa mbele. Ndio unasikia wale waandamanaji hawajakamatwa, wamekamatwa viongozi tu. Pelelezeni we. Lakini maandamano ya kisiasa utasikia wamekamatwa waandamanaji, viongozi hawajapatikana. Lakini ya kidini utasikia wamekamatwa viongozi, waandamanaji wameachiwa. Umeziona tofauti zake? Ndio nasema mara nyingi tukae tukichambua mambo, tuache ushabiki, tutizame mambo yanavyokwenda. Haya. Siambwe nazungumza siasa ndani ya darasa. Tuendelee bwana. Ndio nishasema. Faqabila Yazidu musalahatahu, Yazidi akakubali suluhu yake. Washtarata alaihi, akashurutisha kwake, an yuqaddima lahu 700,000 dirhamin, ampelekee dirham 700,000 mukhasatatan, zikigawiwa kwa awamu, kwa awamu. Yani awamu ya kwanza apeleke ngapi, awamu ya pili apeleke ngapi, na awamu ya tatu apeleke. Wa an yanqudahu 400,000 muajjala, unaona, na kwamba ampe kesh 400,000 dirham mwanzo, advance, sababu zile kataka saba, kwa hivyo za kwanza zije 4, alafu awamu ya pili ndio zije ngapi? 3. Wa an yuqaddima lahu 400 daba, na amletee wanyama 400 muhammalatan zafarana, wakiwa wamepakiwa zafarani. Inaonekana zafarani ilikuwa ni zao linalozalishwa sana kwa ule upande wa pili. Zafarani ni kama bizari, kama bizari, lakini matumizi yake zaidi si ya bizari. Inatumika kidogo wakati mwingine kwenye biriani, inatumika kwenye mambo mengine, ni kama bizari zafarani. Haya. Kwa hivyo amletee zafarani. Wengine wanasema jafaran. Wa an yasuqa lahu, huyo anayesema sema sana, anayejua sana zafarani, huyo anayetia maneno katikati ya darasa yangu hapa, ukimsikia analeta maneno, huyo anajua sana zafarani, kwa sababu kala biriani kwa wingi huyo. Huyo sana biriani kala. Haya. Wa an yuqaddima lahu 400 daba muhammalatan zafaran, ikiwa imebeba zafaran. Namba 6 chini anakuambia kama hujui zafaran, zafaran nabatun, ni mmea, yustakhdamu litatyibi taami wa talwini, hutumiwa kwa ajili ya kukifanya kizuri chakula na kukitia rangi. Na ikizidi kidogo zafarani kama kwenye chakula, hata ukenda kujisaidia haja kubwa na kinyesi kinachukua rangi ile ile ya zafarani. Na kuna nyekundu, kuna ya njano, kuna mmoja kanambia pia kuna zafarani nyeusi Mimi sijawahi kuiona zafarani nyeusi. Mimi najua iko nyekundu. Ndio kuna mtu kanambia, mimi sijawahi kuiona zafarani nyeusi. Mimi kuna zafarani nyekundu na zafarani ya njano. Lakini kanambia iko nyeusi pia. Sasa yeye anasema labda lami hiyo. Mimi sijawahi kuiona. Kuna mtu tu kaniambia iko pia nyeusi. Haya bwana, tumefahamiana. Wa an yasuqa lahu 400 rajulin, na ampelekee wanaume 400, fi yadi kulli wahidi minhum, katika mkono wa kila mmoja wao, jamun, mtungi, min alfidha, fedha. Jamu unaweza kuwa mtungi au gilasi kubwa la udongo, kama yale ya kuwekea maua, yale magilasi ya kuwekea nini, mitungi. Kwa sababu nafikiri alikuwa na taarifa juu ya utajiri ulioko kule, kwa hivyo anampelekea masharti. Wala rasihi, na kichwani mwake kabeba burnusun min alkhazi, kofia zima la hariri, kikapu awe na mkoba kichwani wa hariri. Chini kasema alburnusu thawbun, ni nguo, yakunu ghitaa arrasi, inakuwa ni funiko la kichwa, juza minu, sehemu katika hiyo, walkhazu walhariri, na khazi ni hariri, ampelekee kofia la hariri. Wa ala alburnusi, na juu ya hilo kofia tena tailasani, paje joho, min alqatifa, la kitambaa cha daraja la juu kabisa cha pamba. Alqatifa ditharun mukhammalun yulqihi rajulu ala nafsihi. He, hatari. Wa sarafatu min alhariri, na ampelekee tena nguo za hariri za akina mama, litalbasaha nisaul jundi, zikavaliwe na wake za wanajeshi. Kwa hiyo alikuwa anajua kule kuna utajiri mkubwa, kwa kama anataka suluhu tusimpige, apunguze jeuri yake ya utajiri, sababu kiburi chake ni ule utajiri. Kwa hivyo alete vitu vingi. Walamma wada'at al-ma'arik wa uzara, na vilipotua vita mizigo yake, yani nakusudia vita vilivyotulia, Ndio ile hata tata alharbu auzara, mpaka vita vitue mizigo yake, manake mambo yaende shwari. Qala Yazid bin Muhallab li khazini, Yazid bin Muhallab akamwambia mweka hazina wake, al-khazin alladhi yatawalla hifdha al-mali, anayesimamia kuhifadhi mali, wa infaqahu, na namna kutumia. Sema ahsi lana al-ghanaim, tuhisabie ngawira zetu, hata nu'tiya kulla dhi haqqin haqqahu, ili tuweze kumpa kila mwenye haki ngawira hii haki yake. Zihesabu hizi tujue kuna kama kuna, tuna hariri kilo ngapi au uzito gani, dhahabu uzito gani, nini uzito gani, masafa gani, kila kitu tuambie idadi yake. Fahawala alkhazinu, akajaribu yule mweka hazina, wa mamau, na wale wasaidizi wake alionao, an yahsua, wavikusanywa wavihesabu, yuhsuha, faajizu an dhalika, wakashindwa kufanya hivyo, ni vingi mno, hatujui tutoe hesabu gani. Faqusimat alghanaib baina aljundi qismatan qaimatan ala tasamuhi, vikagawanywa ngawira zile kwa majeshi, mgawanyo uliosimama juu ya msingi wa kuvumiliana tu. Hebu njoo chukua hichi, nenda zako. Hebu njoo chukua hichi, mimi nimepata kidogo. Tunagawa tu tena, mpataye atakayepata kapata chochote kile atakachopata basi kiwe chake. Wakati wajada muslimuna fi hadhihi alghanaim, na walikuta Waislamu katika ngawira hizi tajan, taji linalovaliwa kichwani lile wanaovaa wafalme na malkia, masughan min khalis dhahabi, limetengenezwa limefinyangwa kwa dhahabu halisi, pure gold, haijachanganywa na kitu. Muhalla bidurari, limepambwa duri kwa lulu, waljawhari, na mawe mengine ya thamani, majohari. Taji lote ni dhahabu, alafu limepambwa kwa lulu na nini na johari nyingine, mawe mengine ya thamani. Muzakhrafan, limepambwa birawai an-nuqushi, kwa nakshi zenye kupendeza, zenye kupendeza nakshi. Nakshi ni michoro ya kuvutia, ndio nakshi, kama vile vyuma vya madirisha vilivyotengenezwa pale, ingawa ile nakshi yake ndogo, kuna vingine nakshi kubwa, au kama kule kwenye vioo nyuma kule, ile michoro nakshi nakshi, basi za kuvutia nakshi. Fatatawalat nahwahu riqab, zikarefuka upande wa taji lile shingo. Fumbo hilo, shingo zimerefuka vipi? Maana kila mmoja analichungulia ile taji, da, nikilipata mia hili litagawiwa vipi hili taji, eh? Kwa hivyo zikarefuka, fatatawalat nahwahu riqab, zikarefuka upande wa taji lile shingo, yani watu wakawa wanalichungulia.
Watasamarat ala la alihi aluyunu, na zikapiga soga juu ya lulu zake macho. Macho yakapiga soga juu ya zile lini lulu, manake yakawa yanatizama macho, halafu yanasema ndani ya akili, kile kitu si cha kawaida, kama kinakaa kwangu itakuwa kazi. Yani mawazo yakawa yanacheza eh? Lakini kama nilivyokuambia, hizi ni namna za lugha anazitumia. Sijui ndugu zetu wale vikanzu watatuambia nini kwenye lugha kama hizi, wanaotaka tuchukue maana za kwanza tu kila mahala eh? Labda watasema haya maneno ya mtu tu yameletwa kuremba remba lugha. Fa akhadhahu Yazidu biyadi, Yazidi akaenda akalichukua mwenyewe kwa mkono, yeye ndo kamanda. Warafahu, akalinyanyua, hata yarahu, mpaka walione, man lam yastati ru'yatahu min aljundi, asiyeweza kuliona katika majeshi, maana walikuwa wengi wale. Kwa hivyo wale wanaochungulia wanaosimamia vidole wale, akasema hili hapa litizameni vizuri kama mjaliona, ndo hili mnalichungulia chungulia nini, ndo hili hapa. Thumma qala, kisha akasema atarauna anna ahadan yazadu fi hadha taj, mnaweza kuona nani anaweza kulisamehe tajiri akalikataa katika nyie? Nikamwambia wewe chukua, nani atalikataa? Atarauna, je mnaona anna ahadan, kuna yoyote yazadu anaweza kulikataa fi hadha taji, taji hili? Faqalu aslaha Allahu al-amira, wakasema bwana Mungu akutengeneze amiri wetu wewe. Wa man dha alladhi yazadu bi, nani atakayelikataa hili? Hakuna atakayeambiwa chukua akalika. Faqala, akasema satarauna, mtaona annahu mazala fi ummati Muhammadin, kwamba bado wako ndani ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam man yazadu bi, watakaolikataa. Nyie mnasema hakuna atakayelikataa, wapo. Wayam wa bimil'i al-ardhi mimithli, hata ujao wa ardhi yote uwe kwamba iwe dunia nzima imejaa haya, akipewa yeye atasema silitaki. Wapo. Thumma altafata, kisha akageuka ila hajibi, kwa mlinzi wake. Waqala, mlinzi, waqala, akamwambia iltamis lana, hebu nenda katuitie Muhammad bin Wasi' al-Azdi, hapa hayupo naona kwenye ile kundi, shamaliza vita tushashinda, yeye kenda kakaa pembeni anafanya ibada huko, anafanya tasbih, hebu kamlete. Fantalaka alhajibu, akachomoka mlinzi, yabathu, anamtafuta fi kulli jihatin, kila upande. Falfahu, akamkuta kad intaha, amejiepusha, makanan qasia, mahala pambali, aninasi, dhidi ya watu. Wantasaba, na akasimama, qaiman, wima, yatanafalu, anajitolea kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wayad'u, na kuomba, wayabtahilu, na kunyenyekea, wayastaghfiru, na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kama kuna sehemu watu wamekosea katika vita vile. Watu wote wako kwenye habari ya ngawira, je, yuko kwenye habari ya nini? Ya kumuomba Mwenyezi Mungu na maghfira. Basi hana jingine. Na yule bwana alijua kuwa hayupo, akasema mtafuteni muniletee. Faaqbala alayhi, akamwelekea, wakala, akamwambia innal amira yad'uka liliqai, kamanda kule anakuita mkaonane, wayasaluka, anakuuliza, anakutaka antamdhiya ilayhi, uende kwake as-saata, sasa hivi. Famadha ma alhajibi, akaenda na mlinzi, hata idha sara inda alamiri, mpaka alipofika mbele ya yule kamanda, haya, aliamkia, katoa salamu, ajalasa kariba minu, akakaa karibu naye. Faradda alamiru tahiyata, yule kamanda akarudisha maamkizi, bi ahsana minha, zaidi kuliko vile alivyopewa, kama vile salamu alaikum, yule akasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa idha huyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha. Thumma rafa'a taja biyadihi, kisha akalinyanyua lile taji kwa mkono wake, wakala, akamwambia ya aba Abdullah, wewe baba Abdullah, inna junda almuslimina qad dhafiru bihadha taji thamini, hakika jeshi la Waislamu wamelinyakua taji hili lenye thamani kwenye hivi vita. Wa qad raaitu, na mie nimeona, an uthiraka bi, nikupendelee wewe kukupa hili, nisimpe mtu mwingine yote. Wa ana ajalahu min nasibika, na liliingize katika fungu lako la ngawira. Fatabat nufusul jundi bidhalika, zikaridhia nafsi za majeshi wote, wameridhika kwamba upewe wewe, wote wenzako hawa wako tayari upewe wewe. Faqala, akasema tajalu min nasibi ana, unalitia kwenye fungu langu mimi, ayuha al-amir, ewe kamanda. Faqala na'am min nasibika anta, akasema ndio katika fungu lako wewe. Faqala la hajata li bi, akasema sina mahitaji nalo, ayuha al-amir, nilifanye nini? Mimi silitaki hilo. Wajuzita wa iyahum anni khaira, na Mungu akulipe wewe na wao wote kwa sababu yangu mimi, kwamba mmekubali nipewe mimi, nyie mlipwe khairi, lakini mimi silitaki.
Na kaambiwa sote tumekubaliana tukupe wewe, akalikataa. Faqala aqsamtu alayka billahi la ta'khudhanna, kamanda akasema na hapa kwa Mungu utalichukua, utake usitake, lazima ulichukue. Falamma waqa qasamu lamiri, palipotokea kiapo cha amiri, akhadha Muhammad bin Wasi taja, Muhammad akalichukua ile taji, summa stazanahu, kisha akamwomba ruhusa, wansarafa, akenda. Faqala ba'dhu alladhina la ya'rifuna shaykha, wakasema baadhi wale wasiomjua shekhe, ha huwa dha qad istathara bitaji, huyo hapo mnasema mcha Mungu, mcha Mungu, mbona alipo hapa tu amiri kalichukua taji wa madhhabi na kaenda nalo, ucha Mungu gani alio nao? Naye kalikubali, msema atalikataa. Fa amara Yazidu ghulaman, yule kamanda akamwamrisha kijana mmoja min ghilmani, katika vijana wake, an yatba'u, amfuate, mustakhfiyan, lakini kwa kujificha, anakwenda nalo wapi huyo? Wa an yandhura madha yasna'u bitaji, na mtizame atafanya nini na taji lile. Wa anayatia bi habari, na amletee habari zake. Fatabi'ahu alghulam, yule kijana akamfuata. Wa huwa la yadri bihi, na yule bwana hajui kama anafuatwa. Madha Muhammad ibn Wasi fi tariqi, alikwenda Muhammad bin Wasi katika njia yake, wataju fi yadi, na taji kwa mkononi mwake. Fa'aradha lahu rajulun, akatokea mbele yake mtu mmoja, as'athu, matimtimu wa nywele, akhbaru, mwenye mavumbi, tena zariyul hayati, mwenye mwonekano mbaya wa kuunyanyapaa, maana jitu la ovyo, chafu chafu, bovu bovu. Fasalahu, akamuuliza qailan, hali ya kusema, kuna kitu kama kimerukwa hapo katikati, imekuja moja moja mimali lahi ha? Haya, hii itieni ndani ya mabano hiyo mimali lahi kwa penseli, tufanye kama hatuisomi kwanza, tuone ina kitu gani kilichozidi. Fanadhara sheikhu an yaminihi, yule shekhe mzee akatizama kulia kwake, wa anshimali kushoto kwake, wa min khalfi, na nyuma yake, hakuona mtu. Yule anayemfuata anajificha, kaambiwa ajifiche. Falamma staiqana, alipokuwa na uhakika anna ahadan la yarahu, kwamba hakuna yote anayemuona, dafaa bitaji ila saili, akampa letaji yule muombaji. Kuna maneno yameruka hapa. Yule mtu kama alikuwa anaomba, jamani, naomba msaada, hali yangu mbaya, lakini inaonekana hapa kuna kitu kimekatika, sijui kwenye vitabu vyenu vyote iko hivi hivi. Basi akampa lile taji yule bwana, alikuwa ni mtu mnyonge, anaomba yule. Thumma ntalaka, kisha akaondoka, farihan jazilan, amefurahi sana, kafurahi na yuko radhi kwamba nimempata mtu wa kumkabidhi lile taji, na yule mtu ni lofa maskini wa kweli. Kaannama alqa, kama kwamba ametua, ameondoa ankali kwenye bega lake, iban, mzigo, kana yadkhulu dharau, yudkhilu dharau, ulikuwa unauchosha mgongo wake. Kaona kama vile sasa katua mzigo mzito mgongoni mwake. Fa amsaka alghulamu biyadi sail, yule kijana aliyetumwa kumfuatilia akenda akaukamata mkono yule mtu aliyeomba. Wata bihi al-amir, akaja naye kwa yule kamanda. Wakasa alayhi khabarahu, akamsimulia habari yake kwa mimi nilikwenda kumuomba nisaidie, huyu jamaa kanipa taji. Fa akhadha al-amiru taja, kamanda akachukua ile taji min sail kwa yule muombaji. Wa awadha alayhi bimalin wafirin, akambadilishia akampa mali nyingine nyingi, lakini hili liache. Hata ardhahu, mpaka akamridhisha. Thumma altafata aljundi, kisha akaokea majeshi, akawageukia, wakala akasema, ama qultu lakum, sijakwambieni nyie, inau mazala fi ummati Muhammadin, bado ndani ya ummati Muhammad wako alayhi salatu wasallam, man yazhadu bihadha taji, wasiolitaka taji hili, wa amthali wa amthali, na mifano na mifano yake, bado wapo watu namna hiyo. Kenda kalitoa yule kwa muombaji, huku linagombaniwa na majeshi. Dhalla Muhammad ibn Wasi al-Azdi, aliendelea huyo bwana Muhammad bin Wasi al-Azdi yujahidu al-mushrikina, anapambana makafiri, tata rayati Yazidi, chini ya bendera ya Yazidi bin Muhallab, hatta iktaraba maw'idu al-hajj, mpaka ukakaribia msimu wa nini, wa hija, kama hivi sasa. Tushaingia kwenye mfungo pili au bado? Tayari eh? Jana alisema bado hapa kweli tushaingia kwenye mfungo pili. Kwa hivyo msimu na zamani ilikuwa mfungo mosi watu wanaanza kuondoka kwa sababu safari zao zilikuwa ndefu zamani.
Falamma lam yabqa amamahu ghairu waqtin qasirin, ilipokuwa hapajabakia mbele yake kwa muda mfupi wa kufika Maka, dakhala ala Yazid, aliingia kwa Yazid, wastadhanahu, akamwomba ruhusa fil insirafi, kuondoka vitani, ila alqiyami, kwenda kusimama binusuki, katika ibada za hija. Faqala lahu Yazid, Yazid akamwambia idhnuka biadika, ruhusa yako iko mikononi mwako, yani ruhusa yako nayo mwenyewe. Ya baba Allah, famdhi mata shita, nenda wakati wote unapotaka. Waqad amarna laka wa aqad amarna laka, na tumeamrisha kwako, bimablaghi min almali, upewe kiwango cha mali, yuinuka ala hajjika, ikakusaidia kwenye hija yako. Faqala, wakamwambia wa hal sataamuru bithli hadha almal, je, utaamrisha mali kama hiyo wapewe likulli jundin, kila jeshi, mijunudika, katika majeshi yako, ayu alamiri, ewe kamanda. Faqala la, akasema hapana, ni wewe tu. Faqala, akasema la hajata li bi shay'in, sihitaji chochote mimi, ukhasu bi, napewa mimi tu, min duni judi muslimina, majeshi wengine wote wa Kiislamu hawapewi, wakati vita tumeshiriki sawa sawa, usinipe kitu, niache nende kwa gharama zangu. Mie hii kidogo ningezipokea lile taji sawa, lakini hii ye mpaka hizi hazitaki. Thumma wadaahu, kisha akamwaga, wansarafa, akaondoka. Shaqqa safaru Muhammad bin Wasi ala Yazid bin Muhallab, ilimtia mashaka ile safari ya Muhammad bin Wasi al-Azdi huyu Yazid bin Muhallab, kama shaqqa ala jundi almuslimina, kama ilivyotia mashaka majeshi wa Islam, alladhina hadhu bisuhbati, waliokuwa wamepata bahati ya kusuhubiana naye. Waasifu, wakasikitika liirmani jaishihim dhafiri, kunyimwa jeshi lao lililoshinda, min barakati, katika baraka zake akiondoka. Watamanna alaihi, wakamtamania an yauda ilaihi, marudi kwao, hina yafraghu min qadai nusuki, atakapomaliza kumaliza hizo ibada zake za nini, za hija. Wala gharwa, na hapa na shaka, faqad kana quwadul muslimina, walikuwa viongozi wa Kiislamu, almuntashiruna, waliozagaa walioenea, fi anhai almamura, katika arjai, katika pande zote za ardhi iliyoimarishwa. Yahrisuna ashad alirsi, wana hamu kubwa sana, ala an yakuna abidul Basra, awe mwenye kuabudu zaidi kuliko wote katika mji wa Basra, Muhammad bin Wasi al-Azdi, fi idadi jaishim, katika orodha ya majeshi wao. Wakanu yastabshiruna biwujudi, na walikuwa wakibashiria wakishangilia kuwepo kwake mao pamoja nao, khairan kathira, khairi nyingi, kwa sababu wanasema ndani ya jeshi mkiwa na mcha Mungu mafanikio yanakuwa yako karibu. Warjuna Allah azza wa jalla, na wamtarajia Mungu mtukufu, an yahabahum nasra, awazawadie ushindi almuazara mzito mwingi mkubwa, bisalihi da'awati, kwa dua zake njema, wajazili barakati, na nyingi baraka zake. Wa ba'du, na baada ya yote hayo, fama akrama hadhihi nufusa, heshima iliyoje ya nafsi hizi, allati kanat saghiratan, zilikuwa ndogo, fi uyuni anfusina, katika macho ya nafsi zetu, lakini kabiratan inda Allahi, lakini kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, wanasi, na watu wote. Wama ajalla hadha tarikha, na utukufu ulioje wa historia hii, alladhi dhafira bihaulai, waliofaulu watu hawa, afdhadhi wa kipekee, min rawai rijali, katika wenye kuvutia watu. Wa ila liqa'in akhar, na kwa ajili ya kukutana tena, maabidi al-Basra, pamoja na huyu mwenye kuabudu wa mji wa Basra, Muhammad bin Wasi al-Azdi, Muhammad bin Wasi al-Azdi, ambaye atamueleza tena kwenye ukurasa wa 243 kama sehemu ya pili ya maisha yake. Tuambizane sasa hivi ni saa ngapi na adhana umebaki muda gani? Basi ulikuwa unataka kuuliza swali wewe Sheikh Suleiman, hebu uliza swali lako, alafu baada ya adhana tutaendelea na watu wengine kwa maswali wanaopenda kuuliza. Uliza.
Haya, swali langu Sheikh Salim linakuja, tunaposali sala ya Idi, ikiwa ya mfungo mosi, ikiwa ya mfungo tatu, tukisali msikitini,
Ndio. Ndio. Ndio.
kabla ya kusali sala wengine huwa wanasali tahiyatul masjid.
Ndio.
Lakini je, tunaposali uwanjani kuna watu huwa wanasali pale tahiyatul masjid, ile vipi tunasalika kwa sababu pale ni
Hakuna tahiyatul masjidi kwenye uwanja. Ikiwa umeamua kusali uwanjani, hakuna tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid ni kitu kingine na kusali uwanjani ni kitu kingine. Lakini je, baada ya jua kuchomoza hakuna duha, hakuna ishraqi, zipo sunna nyingine. Kwa hiyo usimzuilie mtu kufanyaje kusali, ingawa siku ya Idi haiwezekani sunna duha ikapata nguvu kuliko ile Idi yenyewe, kwa sababu sala ya Idi ndio iliyotupeleka pale, ambayo sala hii ina kwa kauli nyingine ni sunna muakada na kwa kauli nyingine ni fardhu kifaya ambayo ina nguvu sana. Kwa hivyo pia hata hiyo duha haijawa na ulazima. Lakini usimkataze mtu kama anasali duha au anasali ishraqi ambayo ina mjadala, lakini kwa uwanjani hakuna tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid inakuwa ni msikitini tu. Swali jingine kama lipo.
Naam.
Sasa hivi umeingia mtindo, lakini unafanya na
Wekeni kumbukumbu, tunaanza ukurasa wa 243 katika kitabu darasa inayokuja eh? Inshallah. Muhammad bin Wasi' al-Asdi sehemu ya pili. Naam.
Sasa hivi umeingia mtindo wanawake wanafanya katika siku nzima wakifanya shughuli zao katika wanafanya kama ile sehemu wanafanya akdi msikitini na wanafanya holi. Sasa wao huwa wanatoa kame, haiji kitu mwanamke kama.
Haya mambo yameingia sasa tu hapa Zanzibar na huku kwetu, na inaonekana zaidi ni Arabuni yale mambo, na zaidi ya nchi ambazo zina uwezo wa kifedha. Sasa huku walipojaribu kuyatekeleza ndio wamepata kuna mtu anafanya na kuna mtu hafanyi. Sasa yule hafanyi, imebidi sasa ndio wamfanyie mambo kama hayo. Tunasema hizi tafrija na sherehe tukiziendekeza sana zitatutia kwenye makruhu na haramu. Kwa hivyo si vizuri kwa kweli, na ni mambo magumu kidogo. Ukiwakataza wanawake mtaanza kugombana kwa sababu ishabobea katika mambo hayo. Lakini bora umesema vizuri, angalizo, tunaanza kwenda kubaya. Haya, kama kuna swali jingine, tuna dakika 5 mpaka 10. Naam.
Mimi nauliza, huyu Nabii Adam alikaa muda gani tumboni peke yake kabla ya kumuoa Hawa?
Hakuna mahala tunapoambiwa kwenye vitabu vya kuaminika sana kwamba alikaa muda gani mpaka kamuoa, mahari yake alikuwa nini, na kasi na mambo chungu zima, posa ilipelekwa wapi na nini. Maana pana hadithi nyingi wako watu wanazijaza katika vitabu vyao, viko vitabu vya porojo wamejaza jaza watu maneno mengi kwa sababu ni magepu hayo. Qur'ani imeacha hayo magepu, haijatuambia kakaa muda gani na hivi na hivi. Sasa ni mambo ambayo unaweza ukayakubali, unaweza ukayaacha, si ya nguvu sana, wala si mambo ya msingi katika dini. Hata kwamba Adam aliishi umri gani bado alijawa ni jambo kubwa na la msingi sana katika dini. Mimi najua kwamba viko vitabu vinazungumza mambo hayo, lakini mimi siko sana katika kutetea kuwa alikaa muda gani, halafu alimuona wapi, akaanza kumtongoza vipi mpaka akamuoa hapo, alipeleka wapi mahari, siku ya kwanza ilikuwa siku gani walipoingia ndani, ilikuwa Ijumaa au Alhamisi au hayo si mambo ambayo mimi nimewekea kipaumbele sana. Kwa kwangu pengine unaweza ukakosa jawabu. Naam, swali jingine.
Nauliza kwa sababu ya hawa omba omba ambao wana kawaida siku hizi watu wanaita wanapiga virungu wale. Maanake yeye hataki kazi yoyote, kazi yake nipe 5,000, 10,000, kazi yake kama hivi. Kuna kama huyu ameshapitia mara tatu.
Tumeisema tulipokuwa tunafundisha Riyadhu Salihina na kwamba Mtume salamu alikataza haya na akataka watu wafanye kazi, na mwingine unamuona na uwezo kabisa wa kufanya kazi, lakini anataka njia ya mkato, anakaa kwenye sehemu ya kuomba tu, na ukiwa kidogo tu mkali hivi ananuna na kusema vibaya. Mimi nafikiri nilikuwa natoka darasa ya Kinuni wiki ile iliyopita, napita pale Meltano pale, unapajua wewe Meltano pale, hasa usimama wakati mwingine pale nikachukua samaki wa kukaanga upweza nini, huyu anajua. Basi nimeshuka tu kwenye gari, kaja mtu mmoja kavaa kanzu pale, anakaa sana pale, kanifuata, Sheikh Msabah bwana, hebu nipe chochote bwana. Akaambia muda huu si wa kutoa tena mawaidha, mimi nakimbilia. Nafahamu anachokusudia, lakini kwa kuwa akasema neno chochote, mimi nikaipiga, muda huu si wa kutoa tena mawaidha, najua time cha kuwa kubwa, nakimbilia. Huyu bwana kila wakati kile yako mawaidha mawaidha, nakusudia pesa. Akaambia sina bwana. Nikamwambia sina. Huna pochi hiyo hapo? Nikamwambia sina za kukupa wewe, sio kwamba sina za kutumia mimi, za kukupa wewe sina. Umenifahamu? Kuna wengine kama hatujawa wakali, tutailea ile tabia ya wao kuombaomba hata humu misikitini. Ndio maana wakati mwingine mali maliana anakuwa shahidi hapa. Sio kwamba watu hatutaki waeleze shida zao, lakini kuna watu wakiona tu msikiti unakwenda vizuri, una nidhamu, wakiona watu wa pale wanaokuja ni watu smart, basi wanafikiri ni mahala pa kwenda kutangaza shida tu muda wote. Mwisho tutaifanya misikiti nafanya mambo mengine yasiyokuwa yamekusudiwa. Kweli binadamu anaweza kuwa na shida yake genuine, lakini matapeli nao wameongezeka sana katika dunia. Basi kuchukua tahadhari ni jambo moja zuri sana. Na wanatujua, anavaa kanzu siku hiyo na kofia vizuri, katulia, anajua leo sasa ndio wakati wa kwenda kutapeli, nikatangaze sera ya kuomba omba. Ni jambo linatakiwa lichukuliwe kwa tahadhari, lakini siku hizi limekuwa ni ugonjwa mkubwa ndani ya jamii. Kwa hivyo chukua tahadhari, na wakati mwingine inshallah Mungu atatusamehe. Kuna wakati tunakuwa wakali kidogo kwa sababu hatuipendi ile tabia, sio kwamba hatutaki kusaidia watu. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atatusamehe. Swali jingine kama lipo. Naam.
Uislamu unatuhimiza kila kwenda chooni kusoma dua, na vile vitu ambavyo
Ndio tunachosema mtu akiingia chooni na simu ni vizuri aweke silence, ikiwa mlio wake kauweka ni wa aya labda ya Qur'ani. Maana kuna watu wengine ikiita simu zinatokea aya au inatokea dhikri, wengine dua. Kwa hivyo ni vizuri kama unakwenda chooni uiweke kwenye silence, au kuna mtu wa kumwamini ukampa. Lakini ndio tunasema mazingira yalivyo, wakati mwingine humpata wa kumwamini na hukumbuki wewe kwamba natakiwa niweke silence. Kwa hivyo inatokea ile. Ikitokea ile unaweza kukata, unaweza kuzima, utafanya lile linalowezekana. Lakini ndio hiyo, wakati mwingine mtu simu iko kwenye mfuko, tena unazipu, alafu naye ndo kachutama, tumevamiana, akisema nashughulika na zipu kajipaka hina. Umeona? Sasa hayo ndio mashaka. Basi tuchukue tahadhari tu, tujitahidi, kwa sababu ile ni heshima, Tujitahidi sote. Ni gumu changamoto, lakini tujitahidi kujiepusha. Naam.
Mimi ustadhi, niko kwenye hapo chooni hapo, wakati wa kwenda kujisaidia, lakini nasema kwa hafai kuelekea kibla au kuweka mgongo.
Haifai kweli, ndio sheria inaposema la tastakbilu alqiblata wala tastadbiruha bibaulin wala ghaitin, msikielekee kibla wala kukupa mgongo kwa haja ndogo wala haja kubwa, ni kosa. Ni kosa. Wala, na kuna hali nyingine sema lakini shariku au gharibu, elekeni upande mwingine, ni kosa, si adabu katika adabu za kwenda chooni. Lakini sasa ikiwa choo chenyewe ndio kimejengwa hivyo, so unakuta kile choo chenyewe tayari kishaelekea kibla, samia Allahu liman hamid. Sasa unafanyaje? Ndio wengine wakasema ukae mkao ule wa mwanamke anapopakiwa Vespa Zanzibar au kwenye pikipiki, ukae hivi. Sasa ukikaa hivi kama tundu yenyewe huipati, na pahala pana maji yana shida ya maji, choo cha kulenga, inakuwa matatizo. Sasa wako wanazuoni wakasema ikiwa pana makuta, kwa maana ni choo, basi inshallah imesameheka, kwa sababu itakuwa kama pana kizuizi pale pale mbele. Lakini ikiwa mahala penye uwanda pako wazi, litakuwa ni tatizo. Au choo chako umekifanya kama sebule kipana mno, litakuwa ni tatizo. Lakini kama ni kina ukuta, basi inshallah itakuwa imesameheka. Tumefahamiana eh?
Kwa kawaida kuna maamuma masbuki kwa mmoja na imamu katokezewa na matatizo. Kwa hiyo aliyechukua nafasi ya huyu maamuma masbuki na yeye ana swala anatakiwa kukamilisha, lakini yeye ndo akawasalisha watu nafasi utaratibu wake.
Ndio. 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 Ngumu, wameeleza wanazuoni, upo utaratibu, lakini mgumu. Na hata nikianza kueleza hapa itakuwa ni somo kamili. Si vizuri kuchukua, lakini anaweza akachukua, lakini utaratibu wake wa kufata unakuwa mgumu. Uelewa wake awe nao yeye na maamuma vile vile wewe unauelewa. Sasa hiyo elimu pande zote mbili inaweza kuwa ina shida. Swali la mwisho kwa leo. Huku tu naona kule. Sema kwa Kingazija, kwa Kiswahili bwana.
Kuna hadithi ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia kuhusiana na rakaa 12 za sunna kuziswali.
Ndio.
Sasa tuseme mimi nimeingia msikitini taratibu tayari nishafika rakaa 8, lakini nataka kuiswali hiyo ya 10 au ya 12, lakini naingia msikitini muda upo, nikasema ni swali sunna au ni swali kablia, kwa sababu nikiswali kablia panaweza pakakimiwa nikaikosa ile kablia. Sasa hapo naweza nikaswali tahiyatul masjid au naswali kablia.
Wewe unakadiria ule muda, kama ulikadiria, maana wakati mwingine unaweza kufika ukasema tahiyatul masjid nitawahi na kablia nitawahi, kumbe ratiba msikiti ule wewe unamaliza tahiyatul masjid watu wanakimu, kwa vile kablia umeikosa. Ikiwa desturi yako hukosi kablia, unajitahidi, basi baada ya sala unaweza ukaisali kablia na ikachukuliwa kama ni kablia. Lakini ikiwa ni desturi, isije kuwa unalifanya hilo unapopenda tu, wewe mwenyewe ni committed, muda mwingi ile kablia huikosi, basi utaingia kusali sala ya faradhi, alafu ndio utasali kablia yako, na insha Allah taala itahesabiwa kuwa ni kablia.